Habari njema kwa wenye maradhi sugu na yasiyo na tiba. Hopeka, Hopeka, Hopeka! Huu ni unga wa mimea na mbegu za matunda wenye virutubisho tiba vyote muhimu katika kupambana na maradhi, vidonda vya tumbo, kiharusi, tezi dume, pumu, mzio yani allergy, gauti, maumivu ya mgongo, ganzi na korona. Unga lishe wa Hopeka husaidia kurekebisha kisukari, mfumo wa fahamu, CD4, afya ya ubongo na mfumo wa uzazi kwa wanawake na wanaume. Hopeka inapatikana Tanzania nzima. Wahi leo kupata bidhaa yako. Tumia unga wa mimea na mbegu za matunda Hopeka asubuhi, mchana na jioni.
Hiyo hapo hiyo. Chukua!
Ndugu waandishi, ndugu viongozi wa chama, ndugu wanachama na wale ambao wamekuja hapa kwa ajili ya shughuli hii ndogo lakini muhimu sana. Karibuni sana, asalamu alaykum. Mimi naitwa Hamad Masud Hamadi. Nimezaliwa mwaka 1957 Novemba 15. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Kwa hivyo umri wangu ni kiasi hicho, kama kawaida ya tulivyo. Ukipata nafasi, ukipata fursa, ukipata bahati, basi jambo la kwanza ni kama umezaliwa, basi wazee wako wakutafutie la kufanya. Kwa hivyo moja ambalo nitafuta kufanya mimi ni kusoma. Kwa hivyo nimesoma elimu ya duniani, secular education, kuanzia darasa la kwanza mpaka kufikia chuo kikuu, na nina shahada ya pili ya uhandisi wa ujenzi. Ni kwa sababu kusoma hakuna mwisho. Ni juzi tu tarehe 16 mwezi wa 12 nilitunukiwa Masters Class Certificate katika uongozi na katika shughuli nyingine za maisha. Kwa hivyo katika elimu niko hapa, ni mhandisi wa ujenzi mwenye shahada ya pili. Nimefanya kazi katika serikalini, nimekuwa mwalimu kwa muda wa miaka 3, nikaenda masomoni, niliporudi nikahamishiwa elimu, nikapelekwa Wizara ya Maji, Ujenzi na Nishati. Huko nilipewa cheo cha mhandisi mkuu wa maji, lakini baada ya mkurugenzi aliyokuwepo kustaafu mwaka 1985 nikateuliwa na marhum Sheikh Idris Abdul Wakili alikuwa rais siku hizo kuwa mkurugenzi wa maji. Kwa hivyo nimehudumu katika serikali kama mkurugenzi wa maji kwa muda wa miaka 5 mpaka mwaka 1990. Mwaka 1990 nikaacha shughuli za serikali, nikaingia kwenye shughuli za private, nikafungua kampuni yangu binafsi, ilikuwa inaitwa Hackplan Limited. Kwa Zanzibar wakati huo ilikuwa kampuni pekee ya uhandisi ya mambo ya ushauri ujenzi, consultancy. Kwa hivyo nikawa nafanya shughuli zangu kama kawaida mpaka mwaka 91, 92 yakaja mageuzi haya. Mageuzi haya yalikuja mimi na kampuni, na kwa sababu niliingia moja kwa moja kwenye upinzani hata kabla haujaanza vizuri, kampuni yangu ile haikufungwa, lakini wale wote ambao tulikuwa tunashirikiana nao, nilikuwa na kampuni za ujenzi, kampuni za engineering nyingi tu za nje, walikuwa wanashirikiana mimi katika shughuli nyingi za ujenzi hapa Zanzibar na hata bara. Miongoni mwa shughuli ambayo kampuni yangu na kampuni ya kigeni imefanya ni zile barabara za East Coast. Zile tumefanya sisi survey, tumefanya sisi design na hata supervision. Mimi sikushiriki kwa sababu wakati huo serikali, baada ya wale ambao tunashirikiana nao Kupigwa marufuku hata kukaribia ofisini kwangu. Kwa hivyo ikawa nimeachia wenzangu waendelee. Kwa ufupi, nimekuwa katika opposition tangu muda huo na mpaka hii leo, na kama Mwenyezi Mungu atanijalia uhai zaidi mpaka hapo Mwenyezi Mungu atakaponijalia kuhitimisha maisha yangu. Lakini siamini kwamba kama uhai upo nitahitimisha maisha yangu nikiwa katika opposition. Nahitimisha maisha yangu nikiwa katika serikali inayoongozwa na chama hiki insha Allah. Nimejiunga tangu mwaka 92. Naweza nikasema na nasema kwa mdomo mpana kwamba mimi nilikuwa kijana pekee ambaye nilijiunga na magwiji ya siasa. Kwa lugha siku hizi wanasema madingi. Yake madingi kwa maana ya umri, si madingi kwa maana ya ugwiji. Ugwiji maana yake ni umakini, uzoefu, uwezo na kila kitu. Wote ambao nilichanganyishwa nao walikuwa kama hawanizai basi wananijukuu. Mimi nikaacha yote niliyokuwa nayo. Tena sitaki niende mbali sana kwa sababu ni makubwa na mtu anaweza asiamini kwa nini ukayaacha. Lakini kwa ufupi ni kwamba marehemu Maalim Seif aliniita Mtoni baada ya kuambia wenzake, jamani mimi na wenzangu tuko katika opposition, lakini mimi sina uwezo wa kwenda zaidi ya Bububu, sina uwezo wa kwenda popote kwa sababu ya kama kifungo cha nje kule jela. Hebu tafuteni kijana ambaye hayuko serikalini, amesoma, mchakarikaji, dynamic, vibrant, ili sisi mahali ambapo hatuwezi kufika apelekwe huyu. Nafikiri walikuwa wengi, lakini bahati ikaniangukia mimi. Basi nikaitwa, nikaenda kwa Maalim Seif, akaniambia. Na wakati huo nakwambieni nilishapata kazi, tena kazi mshahara dola 7,000 na rupu mingine yote, nyumba, kila kitu. Marehemu mke wangu alishaanza kuaga, jamani tunaondoka sisi, mwanangu amepata kazi. Lakini baada ya maneno yale Maalim Seif kuniambia, marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, aliko na ampe daraja ya juu ya pepo, sikutaka kufikiri wala kuwaza kwamba mie nishapata kazi hivi hivi. Na wakati huo nakwambia tena, na kampuni ambayo ilikuwa very liquid. Magari ya kwanza nasema tena 110 brand new yaliletwa na kampuni yangu, na magari hayo yamefia kwenye mikono ya CUF. Kwa hivyo nikamwambia Maalim, nimekubali, kama vile unaozwa mke, umekubali, nimekubali, umekubali, nimekubali, umeoa, nimeoa. Fatiha. Kuanzia siku hiyo sasa hivi nikaacha shughuli zangu zote, tukaingia kwenye mzigo huu. Kwa hivyo tangu 90 na kabla, maana vyama vianzishwa mie tayari nimo. Ile draft ya katiba ya CUF ndiyo iliua photocopy yangu Canon. Ilikuwa ina print mpaka ikawa inafuka moshi, tunasema pumzikeni kwanza. Tunachukua feni tunaendelea. Tukatoa photocopy 1000. Wengine wana nini, wengine wana bind kwenye ofisi yangu. Kwa hivyo hii struggle hii mimi sikuianza kwamba hivi na hivi na hivi, nilianza katika hali nzito. Tumekwenda tumeanzisha CUF, mimi nikawa day one ni naibu mkurugenzi wa haki za binadamu. Hiyo ni mwaka 92. 92 mpaka 2014 mimi sijawahi kupumzishwa hata siku moja katika shughuli, ama mkurugenzi haki za binadamu, uenezi, uchaguzi, almuradi isipokuwa wizara ya fedha, lakini yote hizo nimeserve. Sasa angalieni kuanzia 92 day 1 mpaka 2014 ndipo kuwa naibu katibu mkuu, na kichamani nilikuwa kwa nafasi hizi za utendaji. Mtafuteni mwingine yoyote, sitaki wawili, nataka mmoja tu afananaye na mimi katika shughuli hizi za construction ya chama.
Za
Kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.